Mambo vipi vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Napenda sana kuwakaribisha katika kipindi chetu cha leo, ambapo siku ya leo tutaweza kuzungumza juu ya swala zima la mabaibui ya kisasa ambayo ni vazi la mwanamke, hasa katika mitindo na jinsi mabadiliko ya ubunifu yanavyoweza kuathiri mavazi haya. Mabaibui sio tu sehemu ya tamaduni, bali pia ni alama ya mitindo inayojieleza kwa mwanamke katika jamii nyingi. Tayari tunaona mabaibui haya yakiwa na nyuzi tofauti tofauti, zikiwa na designing nyingi tofauti tofauti, wengine wanachanganya rangi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mabaibui ni rangi nyeusi peke yake, lakini sasa hivi tunaona kwamba wengine wanachanganya na grey, vitambaa vya rangi mbili tofauti, wengine wanakuwa ni rangi tofauti kabisa, unakuta kuna rangi ya pink, lakini hayo yote ni mabaibui. Na pia tuangalie katika historia ya mabaibui haya, na hapa tunaona kwamba mabaibui yamekuwa sehemu ya mavazi kwa wanawake tangu zamani. Watu wanavaa mabaibui yakiwa yanatumika kwa sababu mbalimbali kama vile ni ulinzi, lakini pia ni faraja na pia ni tamaduni tofauti tofauti watu wanavaa aina hizi za mabaibui. Na hapa tunaangalia kwamba katika historia mabaibui yalikuwa na maana maalum watu wanapokuwa wanavaa, na yalikuwa yanatambulisha heshima pamoja na utambulisho wa kitaifa au kidini. Unakuta mtu anapokuwa anavaa mabaibui haya basi anaonekana yeye ni dini ya Kiislamu peke yake, tofauti na sasa hivi. Hata hivyo, katika nyakati za kisasa mabaibui yamebadilika sana. Sasa tunapata katika mitindo ya aina mbalimbali pamoja na rangi na vifaa tofauti tofauti vinapatikana kwa kupitia mabaibui haya. Kama ambavyo niliweza kuzungumza hapo juu, nikawaambieni kwamba sasa hivi mabaibui yanakuwa na rangi tofauti tofauti na watu pia wanaongeza urembo tofauti tofauti. Unakuta kuna shanga, unakuta kuna vihereni hereni vimewekwa, unakuta kuna vinyuzi nyuzi. Yaani watu wameweza kuboresha, wabunifu wameweza kuboresha mabaibui haya ili kuwa na muundo wa kisasa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vile vitu vya zamani vinarudi tena na vikiwa na muundo tofauti tofauti na zamani, yani vinakuwa vinaboreshwa mara mbili zaidi na vinakuwa na mtindo wa kipekee. Zamani ilikuwa ni baibui linashuka moja kwa moja, lakini sasa hivi tunaona baibui zinakuwa saa ingine zinakuwa zina shape na baibui zinakuwa nzuri na za kuvutia. Kwa sasa mabaibui yanakuja kwa mitindo mbalimbali ambayo yanaruhusu mwanamke kuweza kujieleza kwa urahisi, kutoa mavazi ya asili yanayofaa kwa mafundisho ya jamii hadi mitindo ya kisasa zaidi, ambapo unaweza kujumuisha rangi tofauti tofauti au rangi ang'avu na muundo wa kisasa. Wanawake wanatumia mitindo kwa njia ambazo zilikuwa hazijawahi kufikiriwa hapo awali, kama vile kuwa na mitindo yenye michoro ya kisasa au kutumia vifaa vya ubunifu katika kuuza fashion zao. Miongoni mwa maboresho haya tunaona kwamba matumizi ya vifaa halisi na vya kupumua kama vile pamba ambavyo hutoa faraja na urahisi katika kuvaa. Hivi sasa wanawake wanaweza kuvaa mabaibui katika mazingira tofauti tofauti au mazingira mbalimbali. Unaweza ukavaa mabaibui haya ukienda ofisini au katika matukio rasmi, unaweza ukavaa aina hizi za mabaibui bila kupoteza mtindo au tamaduni wa mavazi yako pale unapokuwa unavaa aina hii ya mtindo wako wa mabaibui. Unaweza ukatupia na mtandio wako kwa juu na ukaweza ukapendeza sana katika muonekano wako wa haya mabaibui. Ukitupia na help me yako kwa nyuma huko kichuguu kimechongoka katika nywele, mambo yanakuwa ni mazuri.
Hivyo basi hapa nadhani tumeshakuwa tumeelewa maboresho ya mavazi haya ambayo ni ya mabaibui. Tunaona kwamba watu wengi wakiwa wanavaa, zamani walikuwa wanavaa Waislamu peke yake, lakini sasa hivi utamaduni umekuwa kwa kasi. Tunaona mpaka Wakristo wakiwa wanavaa aina hizi za mabaibui, na pia utambulisho kwa sasa hivi unakuwa ni tofauti. Zamani ilikuwa unamtambua kabisa kama huyu ni Muislamu, lakini sasa hivi unaweza ukamsimamisha mtu kavaa baibui kamzidi hata huyo Muislamu mwenyewe kufunga mtandio. Ukimuuliza unaitwa nani, anakutajia jina la Kikristo kabisa, anakwambia naitwa Mary John. Haya, niambie. Lakini wale Waislamu unakuta kwamba hata kufunga mtandio wenyewe pia wanakuwa wanashindwa. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kwamba mabadiliko yamezidi kukua kwa kasi sana katika swala zima la mitindo. Mabaibui ya kisasa yana athari kubwa sana katika jamii na tamaduni. Wanawake wanatumia mabaibui sio tu kama nguo bali pia ni kama jukwaa la kujieleza. Hii inawasaidia kupanua na vikwazo vya jamii na kuleta mabadiliko katika mtazamo wa jamii kuhusu mavazi haya kwa kupitia mwanamke. Vituo vya mitindo na wabunifu wanaokuza ubunifu wa mabaibui kwa kuanzia tamaduni tofauti hivi kwa na hivi sasa wanazingatia tamaduni tofauti na zinasaidia kuimarisha umoja wa miongoni mwa wanawake. Wakati mwingine mabaibui yamekuwa alama ya kujiamini na kujieleza haki za wanawake katika jamii. Hivyo sasa mpendwa wangu, nadhani utakuwa umeweza kupata mwanga juu ya swala zima la mabaibui ya zamani na mabaibui ya kisasa, kipi kimeweza kuboreshwa. Tukirudi kidogo kwenye zama za zamani, unakuta mabaibui yao yalikuwa ni yale mabaibui ya Zanzibar. Sasa hivi yanaitwa mabaibui ya Zanzibar. Yamekaa kama mfano wa gunia, unavaa tu moja kwa moja, alafu hapa juu unakuwa unafunga ile kamba kwenye kichwa, alafu wanakuwa wanashikilia. Lakini sasa hivi unakuta kwamba baibui linaanza kutoka juu mpaka chini, alafu juu kunakuwa na mtandio mdogo ambao unaweza ukafunga. Mtandio unaweza kuwa wa rangi tofauti tofauti, au pia mtandio unaweza ukawa na rangi nyeusi peke yake. Na mabaibui hayo ya kale yalikuwa yanaitwa mabaibui ya Kiswahili. Kwa kumalizia tu vipenzi vyangu, naweza nikasema kwamba mabaibui ya kisasa ni mfano wa jinsi mitindo inavyoenda kubadilika na kuakisi mabadiliko katika jamii. Wanawake wanapovaa mavazi ya mabaibui wanajenga utambulisho wao wa kuonyesha ubunifu wa kisasa. Hivyo basi tunapaswa kuhamasika na kuboresha mtazamo wetu kuhusu mavazi haya ya kiutamaduni na kujifunza kuhusu umuhimu katika maisha yetu. Asanteni sana vipenzi vyangu kwa kuungana nasi, na niseme tu nawapenda sana vipenzi vyangu, na tuonane tena katika mada nyingine. Natumaini mada hii imeweza kukufurahisha zaidi. Asanteni sana, nawapenda wote.